Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Shamata Shaame Hamisi leo Februari 2, 2025 ameongoza sala maalumu ya kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi iliyofanyika wilaya ya Micheweni ikiwa na lengo la kuthamini juhudi wanazozichukua katika kuwatumikia wananchi. Akizungumza na wananchi pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu, Waziri Shamata amewataka kuwaombea dua viongozi hao kutokana na utendaji wa kazi ili Mungu awape nguvu ya kuwatumikia wananchi.
Kwa hiyo ndugu Waislamu, leo kama ambavyo tumeambiwa kwamba tumekusanyika hapa kwa lengo la kumtakia dua ama kuwatakia dua viongozi wetu, ikiwemo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia kuiombea dua nchi yetu na maeneo yetu kwa jumla ambayo tunaendelea kuishi. Mimi naendelea kusisitiza kwamba ni vyema tuendelee kuombeana dua, kwa sababu tunapoomba dua Mwenyezi Mungu anatupa kile ambacho tunakitaka. Licha ya kwamba wakati mwingine inaweza ikachelewa, lakini kumbe kwa mujibu wa ufafanuzi wa Shehe inawezekana hakuna kuchelewa, pengine Mwenyezi Mungu ametupa mengine ambayo hatukuyatarajia, pengine kwa yale ambayo tumeyaomba.
Mapema mkuu wa wilaya ya Micheweni Hatibu Juma Mjaja amesema ni wajibu wa kila mmoja kuombea dua viongozi hao kwani wanajitoa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi pasi na ubaguzi.
Kwa hivyo yako mengi mengi kabisa, kila utakalofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ni baraka. Sasa sisi alhamdulillah, Allah akatujalia tunaanza na dua, tunauanza mwezi mtukufu wa Ramadhani na dua, tena dua ya kumwombea kiongozi wetu rais wetu, lakini pia tunaiombea nchi yetu. Ni jambo zuri, na dua imetajwa kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu katika itaja kwenye aya zake mbalimbali umuhimu wa dua, akituambia fad'uni astajib lakum, niombeni. Hakuweka mpaka Mungu sema niombeni, anatuambia si binadamu yuko anaweza kukwambia hivyo katika hali ya kawaida, au sio? Lakini Mungu anatuambia tumuombe atatujibu. Kwa hiyo katuachia mlango wazi, unamuomba anakupa.
Kwa upande wake, mratibu wa ofisi ya Mufti Pemba Sheikh Saidi Ahmad Mohamed amepongeza juhudi zinazochukuliwa na viongozi hao za kuwaunganisha wananchi pamoja na kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali za maendeleo.
La shaka ikiwa hakuna udhuru wa kiafya kwa muda wa siku zote 29, kwa muda wa siku 29 zote, au kama ni 20 atakazosali tarawehe, basi biidhnillahi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anakuwa anabadili misikiti hii na ili kuchanganyika na waumini katika kutekeleza ibada ya sala ya tarawehe na kuwahimiza watu katika kutekeleza ibada zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.